Hiyo tutashirikiana naye, nitawasiliana naye baada ya kikao hiki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Matiko. Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu ndani ya Bunge. Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na kero kubwa sana kwa wafanyabiashara wadogo wanaokuta wanafuata bidhaa upande wa pili wa Kenya. Ni kwa nini sasa serikali isielekeze task force iache huu utaratibu wa kufukuzana na wafanyabiashara wadogo ambapo saa nyingine anapelekea vifo kwa kuwagonga, ili kuwepo na utaratibu wa kiofisi, kama mtu amekwepa kodi basi anafuatiliwa kuliko wanaofanya sasa hivi?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeshasema na tumeshaelekeza kwamba tuwahudumie wafanyabiashara na hasa tukiwa na lengo la kujenga sekta binafsi yenye nguvu, kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao vizuri bila kero. Kwa hiyo nilichukua hili Mheshimiwa Naibu Spika ili tuone kama kweli kuna shughuli hizo zinafanyika, kero hizo au task force hizo ziweze kukomeshwa mara moja, kuhakikisha wanawasaidia badala ya kuwaharasi wafanyabiashara. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Ndaisaba kwa niaba ya Mheshimiwa Olivia.
Je, ni lini mifuko ya kuwezesha wananchi kiuchumi itaunganishwa ili kuleta tija na manufaa kwa Watanzania hasa waishio vijijini?
Sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaratibu utekelezaji wa mifuko na programu 62 za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekamilisha tathmini ya mifuko na programu za uwezeshaji 20. Napenda kutumia fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kukujulisha kuwa serikali inafanyia sasa uchambuzi wa kina taarifa ya tathmini hiyo na kuja na hatua za kuchukua ili kuboresha utoaji wa huduma wa mifuko husika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Olivia.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa serikali ilitueleza kwamba kuna viwanda vya kuanzia milioni 3.500 na katika mkoa wetu wa Kagera kina mama wamekuwa wakikopeshwa mikopo isiyo na tija. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwakopesha hivyo viwanda badala ya pesa ili kutengeneza ajira nyingi mkoani kwetu Kagera?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Oliver Semugaruka mbunge viti maalum kutoka Kagera kama ifuatavyo. Kwanza nipongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa akifuatilia sana kuhusiana na wafanyabiashara kina mama wajasiriamali katika mkoa wa Kagera. Nimshukuru sana kwa kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Oliver. Lakini kuhusiana na mitaji hii, ni kweli wajasiriamali wadogo hasa kina mama tunataka kupitia shirika letu la viwanda vidogo kuwa